Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib alladhi akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah, anasema satru ma baina al-jinni wa awrati bani Adam idha dakhala al-kanifa an yaqula bismillah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sitara iliyoko baina ya macho ya majini na uchi za binadamu ni pindi anapoingia chooni kukidhi haja aseme bismillah. Hata nyumbani kule kwenye rumu yako, unapotaka kuvua nguo ndani ya rumu yako, usivue tu nguo hivi hivi ukasema mimi niko peke yangu. La, popote unapotaka kuvua nguo sema bismillah. Kwa nini? Kwa sababu majini wako kila mahali. Kwa hivyo kujistiri macho ya majini isione aura yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sema bismillah. Ukishasema bismillah, ushamwekea jini pazia, aura yako haioni. Kwa hivyo hii dua ina umuhimu sana katika yani mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni kwamba unapoleta dua hii ushamfinika shaitani pazia macho, hakuoni hata kama wewe umekashifa aura yako. Walidhalika shuria liman arada an yatiya ahlahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pia unapotaka kwenda starehe na bibi yako, vile vile umewekewa dua, na akabainisha hikma ya dua pindi unapotaka kumuundama mke wako. Sijui mnafahamu kuundama eh? Lugha ya Kilamu. Naam. Naam, unapotaka kwenda kumwendea ahli yako unaleta dua, yasemaje? Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Unataja jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana, ewe Mola tuepushie shaitani asije akashiriki katika tendo hili, kwa sababu shaitani wanashiriki na pamoja na wanadamu wengi katika ile shughuli na watu hawajijui. Ndio leo utawakuta watoto hawasikia. Kwa sababu nini? Kwa sababu nyumba hakuna dhikrullah, hakuna qiraatul Quran, hakuna dua ya kuingia, hakuna dua ya kutoka. Watu hujiingilia kama ng'ombe anapoingia kwenye kizizi, ingia akitoka tu, hakuna dua yoyote. Mashaitani hapo wamefanya nini? Wamejenga bezi yao, makao makuu. Unalolifanya washirikiana na wewe, ukila twala pamoja, hakuna bismillah. Ndio unamkuta mtu yuwala hashibi, utasema hana, Waswahili wanasema hana kitovu eh? Yuwala hana kitovu huyu, yani mtu anakula hashibi. Si kwamba chakula hakitoshi, chakula ni kingi, lakini kuna watu wanashirikiana na wao pale, nao ni mashayatin. Kadhalik mtu anazaa watoto hawasikii, vichwa ngumu. Masabab, sababu ni kwamba kuna wengine wanashirikiana na nyinyi, shirikiana katika lile tendo. Sasa shaitani apate chakula ndani ya nyumba hiyo, apate maji na starehe pia apate, atatoka tena huyo? Hatoki tena huyo, kila kitu anapata hapo. Kwa hivyo ni muhimu sana tuchunge majumba yetu. Kwa sababu gani tumewekewa dua ya kumwendea ahli yako? Anasema fa innahu in yuqaddar bainahuma walad lam yadhurruhu ash-shaytan. Lau watakadiriwa ile siku wakiingiliana wakapata mtoto, basi ile dua inakuwa ni pingamizi, shaitani hawezi kumdhuru mtoto yule. Kwa hivyo ni muhimu sana katika masala ya dua. Tunadharau sana sisi katika mambo yetu. Kwa hivyo hikma au sababu ya pili tumesema ni kwamba mwanadamu anapoingia chooni hubidi avue nguo zake na aura yake ionekane. Sasa kwa kuwa kule ndani ya choo ni nyumba za watu zile, mashayatini ni kwao, lazima watakuona. Sasa na wao wasikuone ni nini? Ni kuileta hii dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam idha dakhala al-kanifa qala bismillah. Sitara iliyoko baina ya macho ya majini na aura ya wanadamu pindi anapoingia chooni ni alete hii dua.